Nyota wa filamu za Kihindi Sanjay Dutt ameonyesha nia ya kutaka kuwekeza katika visiwa vya Zanzibar pamoja na kutaka kuwa balozi wa kuitangaza Zanzibar kiutalii katika anga za kimataifa. Sanjay Dutt ameyasema hayo alipozungumza na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Ikulu jijini Zanzibar. Katika makutano hayo, Rais Mwinyi alimpongeza kwa ujio wake pamoja na azma ya kutaka kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali na kutaka kuitangaza zaidi Zanzibar kiutalii. Kwenye mazungumzo hayo, Rais Mwinyi pia alimpongeza nyota huyo kwa kuelezea lengo lake la kuanzisha kampuni yake hapa Zanzibar ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha tasnia ya filamu hapa nchini sambamba na kuitangaza Zanzibar katika sekta ya utalii kimataifa.
I firstly want to congratulate you for your 1 year in the office.
Thank you very much.
And also want to congratulate you that what you've achieved in 1 year is very, very difficult for any leader to achieve that, and especially during the pandemic. I really want to congratulate you on that.
Thank you very much.
And sir, while shooting films, I don't get nervous, but today I'm a little nervous in front of you.
Pamoja na hayo, Mwinyi alisema kwamba azma ya nguli huyo ya kuwekeza Zanzibar katika sekta za maendeleo zikiwemo afya, elimu na nyinginezo itasaidia sana kwa kiasi kikubwa kufikia lengo lililowekwa na serikali ya awamu ya 8 la kuwarahisishia wananchi kupata huduma muhimu. Huko mitandaoni watu wamefurahishwa sana na ujio wa Sanjay Dutt, hasa wakikumbuka filamu zake ambazo wamewahi kuzitazama na wakimwelezea nguli huyo kama mwigizaji bora miongoni mwa waigizaji bora duniani. Na nimetazama maoni ya watu katika mitandao ya kijamii kuhusu ujio wa nyota huyu wa filamu za Kihindi. Celestine George anasema ni jambo zuri kwa mtu kama huyo maarufu duniani kuitembelea Zanzibar na kuweka nia ya kuwekeza, na huo ndo uchumi wa buluu. Mwingine anaitwa Shaban Dede akasema good news. Kuna Simai Dachi alisema mashallah. Said Mohamed yeye amesema ni jambo jema. Na Donald Msahala yeye akaelezea jinsi nguli huyo alivyomgusa kutokana na filamu zake, na anasema Sanjay Dutt ana filamu yake inaitwa All the Best. Kuna sini kadhaa akimaanisha matukio kwenye picha, kwenye filamu hiyo anazungumza lugha ya Kiswahili, maana ilikuwa inahusu mfalme wa Tanga. Kwa muktadha huo inaonyesha huyu mwigizaji amekuwa akiifuatilia Tanzania kwa karibu sana. Pia kuna tetesi Sanjay Dutt ana ndugu zake hapa Tanzania mkoani Tanga. Kwa kweli nimpongeze huyo nguli wa filamu za Bollywood kwa uthubutu wake wa kuamua kufanya uwekezaji visiwani Zanzibar. Pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi kwa dhima yake ya kutangaza sekta ya utalii, na mwitikio wa wadau wa sekta ya utalii unaleta matumaini makubwa. Kwa kweli ana mikakati mizuri. Mungu amwezeshe kufanikisha shabaha yake katika kuhakikisha Zanzibar inasonga mbele. Ni maoni ya Donald Msahala aliyoyaweka kwenye chini ya taarifa iliyotolewa katika ukurasa wa Facebook wa Ikulu ya Zanzibar.